Kesho unaenda kukutana na Polisi Tanzania ambayo una kiu ya kutafuta alama tatu. Vipi? Mmejipanga vipi kuelekea mchezo huu ambao unaonekana mchezo utakuwa?
Asante. Asante sana. Tunaamini kama mechi ya kesho itakuwa na mechi tofauti kwa zile zenye za Polisi Tanzania tumeona katika mzunguko wa kwanza. Tumeona timu pia yenye imebadilika kidogo katika mechi ya mwisho wamecheza na Azam. Sasa kwa hiyo tunaamini kama kesho itakuwa mechi ya ushindani. Lakini tumejiandaa vizuri, kizuri, nikidhani kwa muda mrefu sana. Kesho tutakuwa tuko katika hali nzuri kuliko nikidhani tokea tumeanza ligi kuhusu wachezaji wenye wana majeruhi nini. Naweza sema kama kesho tuna naweza sema siku moja ya siku nzuri zenye tuna wachezaji karibuni ya wote wako wanaweza wakashiriki kwenye mechi ya kesho. Sio vitu vyenye vimetufikia mara nyingi katika mzunguko wa kwanza. Na tunaamini kama tutakuwa na performance nzuri juu tutafute alama tatu tuanze vizuri raundi ya pili ya ligi yenye tunajua kama itakuwa na ushindani mkubwa sana. Asante sana.
Karibisha maswali.
Naitwa Tadei Cosmas. Kocha, kwanza hongera, mzunguko wa kwanza kwenye alama 45 mmevuna 38. Pole sana kwenu. Mzunguko huu wa pili ambao mnataka ubingwa, nyinyi mnaongoza ligi, Polisi Tanzania wanashika mkia. Itakuwa ni mechi ambayo ni ngumu kwa timu zote mbili. Nyinyi kama Young Africa mmejiandaa vipi kuhakikisha kabisa ile safari yenu sasa ya kuelekea kutoa taji mnaianza katika mchezo wa kesho?
Gisi nimesema tu kulikuwa na mabadiliko kwenye Polisi Tanzania. Tumeona mechi wamecheza na Azam katika mechi ya kufunga duru ya kwanza. Tumeona ni timu yenye imebadilika na tunaamini kama standing kesho haitakuwa na muhimu mkubwa, lakini kitu kitakuwa na muhimu mkubwa ni kujiandaa vizuri, kujiandaa kama tunaenda kukutana na timu yenye ina kiu ya kufanya vizuri, juu na yeye itoke pale penye iko. Lakini pia sisi tuna malengo ya klabu yenye na tutuma kila mechi tuende kwenye nguvu, tutie nguvu kubwa kwa kusema tuhakikishe performance ya kwetu inakuwa nzuri, afu tutafute hizo alama tatu juu tubaki kwenye nafasi za mbele.
Coach, siku kadhaa nyuma ulizungumzia ishu ya ratiba mechi kupangana pangana kwa takriban wiki moja, unafikiri kikosi kimepata muda wa kupumzika vya kutosha kujiandaa na hiyo?
Nikizani ndio maana nimeanzia kama katika mzunguko wa kwanza tulikuwa hatujawahi kupata kikosi chote pamoja, lakini hivi tumepata wiki moja ya kujiandaa na imetusaidia sana, imetupatia wakati wa kurudi kutumika vile vitu vyenyewe vimekuwa vimesahaulika juu ya kukosa nafasi ya kufanya mazoezi. Nikizana kwa miezi miwili naisha hatukuwahi kufanya mazoezi. Tuliwahi, ilikuwa tu ni recovering, ilikuwa tu ni kurudisha mwili sawa na kucheza pia mechi. Sasa hii inakushinda kujua mchezaji yuko kwenye hali gani. Hata ule mchezaji mwenye hakucheza hii mechi, kwa kusema muingize kwenye mechi ya kufuata, juu hakufanya mazoezi mazuri, hauwezi ukasema kiwango chake kiko aje. Lakini tunaamini kama huyu muda tumepata, hata sisi hata wachezaji wamepata wakati wa kupumua na wa kupata muda kama siku 4-5 za kufanya mazoezi vizuri, na tunaamini kama itatusaidia.
Swali.
Kocha, katika mechi kadhaa nyuma hapa mmekuwa mkifanya mabadiliko ya kikosi kwamba leo watacheza hawa, wengine wanacheza hapa, akikosekana Mayele atacheza hapa. Hasa kuelekea katika mchezo wa kesho, tutegemee kuona mabadiliko ya kikosi?
Nikizani ni gisi nimesema tumepata siku 5, wachezaji wako kwenye hali nzuri physically, mentally.
Kesho tutatumia wachezaji wenye wamefanya vizuri kwenye mazoezi na wenye tunaamini kama wanaweza wakatupatia matokeo juu. Si nilisema kesho kikosi kiko ni kipana, kuna machaguo mengi. Tunakosa wachezaji, Msheri mwenye haja recover kwenye injury ya kwake, na pia assessment ya mwisho kwa mchezaji mwingine umoja leo, lakini tofauti na hao wawili wengine wako vizuri.
Asante mwalimu, shukuru kwa ufafanuzi. Sasa ni zamu ya Zawadi mwalimu mwaliko, lakini wao pia vile vile wanahitaji alama tatu, na sasa ni nafasi ya Zawadi kwenda kuzungumza kwa niaba ya wachezaji wenzake. Vipi mchezo utakapokuwa kesho? Kwa sababu ukiangalia Polisi alama iliyopo na wao wana nguvu kubwa, ari kubwa ya kutafuta alama tatu. Kwa upande wenu pamoja na wachezaji wengine, ni mchezo wa namna gani kesho utakuwa?
Asante sana. Haitakuwa mechi rahisi kwa sababu Polisi wako kwenye msimamo wapo chini, kwa hiyo haitakuwa mechi rahisi. Lakini sisi kama wachezaji tumejiandaa kukabiliana nalo kwa sababu hakuna mchezo ambao utakutana nao utakuwa ni mwepesi. Kila mchezo kwetu ni mgumu, na sisi ukiangalia kwamba tunataka tubaki kwenye performance yetu pia, lakini tusimame katika msimamo tukiwa tumekaa pale juu. Lakini sisi kama wachezaji tuko vizuri, tumejiandaa vizuri, tunasubiri tu hapo kesho tuamke salama, tuende tukapambane kupata pointi tatu.
Swali kwa Skari.
Zawadi, nyinyi ndio ambao mnapeleka furaha kwa mashabiki wenu mnapofanya vizuri, lakini pia vile vile matokeo yanapokuwa sio mazuri, mashabiki wenu huwa wanahuzunika. Nyinyi ndio ambao mnakwenda kuzitafuta alama tatu. Nyinyi kama wachezaji, kesho mnakwenda kukutana na wanaume 22, 11 kwenu, 11 kwa upande wa Polisi Tanzania. Mashabiki wa Young Africa wanahitaji kuona timu yao ikiweza kufanya vizuri na kuweza kuondoka na alama tatu. Nini ambacho mmekiandaa kama wachezaji katika mchezo wa kesho?
Kama alivyosema mwalimu, unajua kitu kikubwa ni namna ambavyo wao kama benchi la ufundi wanaweza kuandaa timu na kisaikolojia na katika kufanya performance iwe nzuri. Lakini kwa ukubwa zaidi naamini wao wamefanya kazi yao, lakini sisi kama wachezaji pia kwa namna ambavyo wametuandaa, naamini tutatekeleza majukumu yetu vizuri ili tuendelee kuwapa furaha pamoja na kuwapa alama tatu mashabiki wetu. Naamini niwatoe tu hofu, hakuna mechi ambayo sisi kwetu tunaichukulia ikiwa iko katika performance ya chini. Kila mechi sisi kwetu tunacheza kama fainali, tuendelee kuwafurahisha, lakini pia tuendelee kubaki juu, tuendelee kutetea ubingwa wetu.
Tukiangalia Polisi Tanzania huwa wana nafasi kubwa sana kutengeneza kifungo. Mna tahadhari gani kesho ili kuhakikisha kwamba mnaweka pale mikakati sawa, kwa sababu hiyo tahadhari ambayo mnaiona wanaishia pale, huenda kesho yakawa kitu kingine.
Naamini swali limekaa kiufundi zaidi. Naamini mwalimu ana hali, ana namna ambayo nahisi ataweka katika mazingira hayo ya kuandaa kikosi vizuri. Lakini sisi kama wachezaji of course tuna tahadhari kubwa sana kama ambavyo nimesema. Tahadhari yetu ni kubwa kwa sababu huwaga hatumwandalie timu yoyote ambayo iko katika ligi, naamini ni wako vizuri na wamejiandaa vizuri. Kwa hiyo tahadhari yetu sisi katika kila mchezo ni kubwa sana. Kwa hiyo naamini mwalimu hapa, naamini yeye atakuwa amefanya maandalizi mazuri zaidi kwa namna ambavyo wameandaa timu.
Thibitishie fans wa Yanga Africa Sports Club pamoja na wa NBC Premier League kuhusu mchezo wa kesho.
Kwanza kikubwa nawakaribisha kwa wingi zaidi kwa sababu naamini wao ndio wanaotupa sisi nguvu ya kuweza kupambana. Kwa hiyo tunawakaribisha kwa wingi, sisi kama wachezaji hatutawaangusha, tumejiandaa vizuri, tukapambana tuweze kupata point tatu na tuendelee kukaa pale juu katika msimamo. Kikubwa wao waje kwa wingi, waje kutuhamasisha kwa wingi, naamini tutawapa furaha hiyo kesho.
Asante sana, asante na mwalimu.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana.
K4S Security.
Your trusted security partners. Endesha gari haraka.